Baraza hili lipo kisheria na ni njia mojawapo ya kuwashirikisha wafanyikazi wa TARURA ili waweke michango yao kwenye bajeti yetu, lakini vile vile masuala yao kuhusiana na utendaji wa kazi wa TARURA. Ajenda kubwa ya kikao cha leo, kama ambavyo nilivyosema wakati wa ufunguzi, tunataka sasa tuipitie bajeti ya mwaka 24/25 ambayo itaingizwa bungeni mwezi ujao na waziri. Kwa hiyo tunataka tupate maoni yao, mapendekezo yao ili tuweze kuhuisha kwenye hiyo bajeti yetu na hatimaye kuiwasilisha TAMISEMI, na itakuwa sehemu ya hotuba ya waziri wa TAMISEMI. Kama mnavyojua, TARURA ni wakala wa barabara za vijijini na mijini, na lengo letu ni kuhakikisha kwamba hizi barabara zinapitika ili kuchangamsha uchumi, lakini vile vile na kuwezesha huduma za kijamii na vile vile za kiuchumi. Na lengo tulilonalo sisi mpaka sasa hivi ni kwamba ifikapo mwaka 2025-26 85% ya mtandao wetu wa barabara ambao una kilomita 144,429.77 uweze kupitika misimu yote. Sasa hivi zaidi ya kilomita 100,000 ni za udongo na ndio zenye shida sana. Mnaona ikinyesha mvua kidogo nchi nzima inakuwa kama imesimama. Basi ni kwa sababu ya hizi barabara ambazo ni za udongo. 44% iliyobakia ndio network ambayo iko stable, na hapo kuna barabara za lami kilomita zaidi ya 3,200 na barabara za changarawe ni zaidi ya kilomita 41,000.
TARURA tangu tuanze 2021-22 tulikutana na changamoto kubwa sana za barabara. Sehemu kubwa ya barabara za vijijini zilikuwa na hali mbaya, lakini tunakoelekea barabara zimeendelea kuboreka. Zimeboreka baada hasa ya kuongezewa bajeti. Tumeongezewa bajeti kwa kiasi kikubwa. Kwa mfano ukichukulia tu mkoa wa Kilimanjaro peke yake, tulianza na bajeti ya bilioni 9.4, lakini mpaka hivi sasa tunavyoongea mwaka 23-24 tuna operate na bajeti ya bilioni 38.
Kwamba wote sisi tunafahamu kwamba TARURA ilitokea wapi. TARURA ilitokea halmashauri iliyokuwa idara ya ujenzi, na wale waliotoka halmashauri wanafahamu kwamba siasa iliyokuwepo halmashauri ilikuwa ni barabara na siasa iliyokuwepo halmashauri ilikuwa ni maji. Tulivyokuwa tumeanzisha executive agency ni kwamba wataalamu wetu ninyi, hasa mainjinia na watu wa procurement, waliona kwamba sasa tutafanya kazi very professional. Lakini ninataka niwakumbushe kama chama, tunaomba siku zote mkumbuke kwamba siasa ya nchi hii ni barabara, siasa ya nchi hii ni maji. Kwa hiyo inatakiwa katika utendaji wetu wa kila siku tuhakikishe kwamba mambo hayo tunayazingatia. Kuna kitu wanasosiolojia wanakiita cultural relativism. Tunatakiwa tuwe relative na mazingira, pamoja na kuwa professional, lakini inatakiwa tuisikilize jamii inayotuzunguka ili angalau tuepuke migogoro ambayo inajitokeza mara kwa mara.
Watendaji na mameneja kwenye maeneo yenu, kasi mliokuwa nayo 22, 23 inazidi kupungua. Kuna baadhi ya maeneo unayaona kwamba hapa pana shida na ni barabara ambazo ziko chini ya TARURA. Sasa unajiuliza kwamba shida ni bajeti, shida ni serikali hairelease fund. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba hilo uliangalie kusudi taswira ya taasisi ya TARURA iweze kusimama kwa maana ya kukarabati barabara za vijijini na mijini.
Vikao vya baraza la wafanyakazi kwa maana ya bajeti vinakuwaga na schedule yake ambayo inaanza Januari na kumalizika mwezi Machi, ili kutoa fursa kwa bajeti hii kwenda kujadiliwa kwenye maeneo mengine. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, pia vikao vya tathmini ya bajeti kwa kawaida vinafanyika baada ya robo ya kwanza ya utekelezaji. Robo ya kwanza ya utekelezaji inakwisha mwezi Septemba. Maana yake vikao vya utekelezaji wa bajeti vinatakiwa vianze kuanzia mwezi Oktoba mpaka mwezi Disemba, ili yale maoni tutakayoyatoa kama wajumbe wa baraza yaweze kuisaidia management kufanya budget reallocation. Sasa tukifanya hivi vikao nje ya mwezi Machi, maana yake tutakuwa tunajadili kweli bajeti, lakini itakuwa imeshatoka kwenye mikono yetu. Ina maana yale maoni ambayo tutatoa hayawezi kuwa included kwenye ile document ambayo inakwenda kwenye vikao vya Bunge.